Wawekezaji zaidi ya 50 kutoka nchini China wamekutana na serikali ya Tanzania katika kongamano maalum la wadau wa biashara na uwekezaji katika sekta mbalimbali jijini Arusha, lengo likiwa ni kubadilishana uzoefu pamoja na kuangazia fursa zilizopo nchini Tanzania. Wawekezaji hao ni sehemu ya watalii 336 waliowasili nchini hivi karibuni, ambako katika kongamano hilo waziri mwenye dhamana ya masuala ya uwekezaji Angella Kairuki akatumia fursa hiyo kubainisha baadhi ya fursa zilizopo nchini kama anavyoeleza.
Tumepata fursa ya serikali kuelezea fursa mbalimbali tulizonazo hususan katika masuala mbalimbali ya bidhaa ambazo tumekuwa tukiziagiza kwa wingi kutoka nje ya nchi, mfano mafuta ya kupikia au mafuta ya kula, sukari, lakini pia vifaa vya vifungashio. Ukiangalia bado tuna mahitaji makubwa kama nchi, lakini pia hoteli zetu katika mbuga zetu za kitaifa, katika hifadhi zetu za kitaifa, lakini pia katika miji na majiji mbalimbali katika nchi yetu ambayo yanakuwa mji wetu au jiji letu la Dodoma ambako tumehamishia makao yetu makuu ya serikali. Pia tumehamasisha kuona ni kwa namna gani basi wanaweza wakashiriki katika kujenga mji wetu pia na fursa mbalimbali.
Mwenyekiti wa sekta binafsi Geoffrey Simbeye amesema ujio wa wawekezaji hao ni fursa kubwa kwa sekta binafsi hususan katika ukuaji wa sekta za madini kwa maendeleo ya taifa, huku waziri wa vijana na kazi Anthony Mavunde akitoa neno kuhusu masuala ya vibali vya kazi.
Hivyo fursa hii ya kipekee inakwenda kufungua mlango mwingine wa kuwaalika wawekezaji wengi zaidi katika sekta mbalimbali ambao tunaamini baada ya kusikia vivutio vya nchi yetu na kusikia mawasilisho mbalimbali watavutika na kuja kuwekeza, hali ambayo itapelekea uongezaji wa nafasi za ajira na hivyo kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira pamoja na kupunguza umaskini wa watu wetu. Tumeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba hatuwakimbizi wageni kwa sababu ya utekelezaji wa sheria zetu. Sheria zetu tunazifanya kuwa rafiki pia ili tuvutie uwekezaji zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hivi sasa tumeweka mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba mwekezaji yoyote anayekuja kufanya kazi nchini, anayekuja kuwekeza hapa nchini, ambaye anataka kuajiri wafanyakazi wageni, akifata utaratibu, na tuko tayari kuwezesha jambo hilo, hakuna shida yoyote.
Kwa upande wa private sector, mimi nawaambia kwamba kuwaleta hawa hapa na wakarudi bila sisi kukaa nao vizuri itakuwa ni kazi bure. Serikali inachotaka kuona ikifanya jambo kama hili, basi sisi tunachukua zile fursa, tunazigeuza zinakuwa kweli kwamba tunapata ule ushirikiano na tunaweza kuwekeza kwa pamoja na hawa wageni. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba safari hii imetuletea mambo mawili makubwa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Kuna watu hapa wa utalii, na kikubwa zaidi ni hawa ambao wamekuja, hawa majournalist wataitangaza hii nchi. Ile nchi ya China ni kubwa. Tukiweza kupata watalii yani zaidi, sasa hivi wanakuja kama watalii 22,000 hivi kwa mwaka, tunahitaji kama wafike kama hata 100,000 hivi. Wakiwa toka China itakuwa ni fursa kubwa kwetu. Na upande wa madini hapa leo kulikuwa na makampuni mengi sana karibu 200, na tunajua kabisa kwanza kwenye small miners, kwenye wachimbaji wadogo wana tatizo la mtaji. Kama hawa wenzetu wa China wanakuja na mtaji wa kuwasaidia hawa wachimbaji wadogo, basi tunadhani kwamba tutapiga hatua kwenye eneo la madini. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema kwa niaba
Wawekezaji hao wameonyesha nia ya kuwekeza katika sekta ya madini nchini, ambako hapo nakutana na rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania John Bina pamoja na Rachel Njau, wakieleza yao ya moyoni kuhusiana na sekta hizo pamoja na fursa hizo mbalimbali ambazo wawekezaji hao wameonyesha nia ya kuwekeza.
Alijitahidi sana kutafuta wawekezaji wa kutusaidia. Kama inavyofahamika kwamba uchimbaji wa madini ya Tanzanite, kama mimi nasema Tanzanite sababu ni uchimbaji mgumu mno, unahitaji wawekezaji. Nishukuru pia nchi yangu na Rais John Pombe Magufuli kwa kukubali kuingiza wawekezaji kutoka nje kuja kuwekeza Tanzania. Hii inaonyesha wazi kwamba nchi yetu ina marafiki wengi wanaweza kuja kutusaidia.
Binafsi nimkumbuke hata mheshimiwa ndugu yetu marehemu Reginald Mengi aliwahi kusema tu kwamba Watanzania wanaweza, kwa sababu hata hawa wawekezaji wanaokuja hapa usifikiri kwamba wana fedha, watu wanakopa, nchi zao zinawagarantii. Mheshimiwa Mengi alisema hata gesi tunaweza tukachimba. Kwa hiyo nchi kama nchi au serikali kama serikali ikiwekeza kwa watu wake, na of course nasema kwamba inawekeza kwa watu wake, tukifikia wakati ambao tutakuwa na partnership na wageni kutoka nje na wabia au benki kuu, benki ya dunia iweze kukopesha wazalendo, nina hakika kwamba tunaweza tukaingia kwenye mapinduzi ya kiuchumi kupitia madini.
Jumla ya kampuni 27 zinaundwa na wawekezaji hao kutokea China ambazo zote ni za biashara mbalimbali ikiwemo sekta ya mavazi, ujenzi, Wa nyumba nafuu, hoteli, madini, utalii pamoja na pembejeo za kilimo. Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, mimi ni Kevin Novati wa Dream Online TV.